Baadhi ya wananchi katika kaya masikini katika vijiji vya Ngudama na Ng'ombe wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameshukuru serikali kwa kuwapatia fedha za ruzuku ambazo zimewawezesha kubuni miradi ya kuingizia vipato. Wananchi hao wamesema fedha hizo zinazotolewa na serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF zimeziwezesha kaya hizo kupunguza umaskini wa kipato unaowakabili kupitia miradi mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo biashara mamalishe, mboga mboga pamoja na matunda. Tupate taarifa zaidi.
Afisa uchunguzi wa TAKUKURU wilaya Mbulu, Safieli Mshana, amemwambia kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu George Mbijima kuwa walalamikiwa wakubwa.
Kijiji cha Ngudama kilichoko wilayani Misungwi mkoani Mwanza ni moja kati ya vijiji 60 ambavyo zaidi ya kaya zake 8,000 zinanufaika na fedha za mpango wa kunusuru kaya maskini. Kwa muda mrefu zaidi ya kaya 195 za kijiji cha Ngudama zimekuwa zikikabiliwa na umaskini uliokithiri hususan wa kipato, lakini kwa sasa hali ni tofauti baada ya kaya hizo kuanza kunufaika na fedha hizo. Mpango huo unaotekelezwa na serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF unazipa kaya hizo ruzuku ya fedha kila baada ya miezi miwili ambazo zimeziwezesha kupunguza umaskini wa kipato. Baadhi ya kaya maskini katika kijiji cha Ngudama zimetumia ruzuku wanazopewa kwa ajili ya kuanzisha miradi ya kijasiriamali ikiwemo biashara ya mamalishe pamoja na biashara ya mboga mboga na matunda.
Tulichukua pesa nikawa naifanyia biashara, tunazalisha hivyo hivyo. Awamu ya tatu tena ikaja, tukachukua mahindi ndani ili watoto wakiwa wanatoka shule wasihangaike, wao wanakuta chakula kipo
Nikaanzisha biashara ya nyanya. Nimeenda nayo hiyo biashara ya nyanya. Awamu ya pili nikafungua kamgahawa. Mpaka sasa hivi nimejenga tena kakibanda kangu kamgahawa mnako kaona hapo.
Akina mama hao wanaeleza namna mpango huo ulivyowaondoa kutoka kwenye dimbwi la umaskini.
kubwa. Maana zamani ukashike labda kibarua ulimu upate watoto ndo wale, unahangaika, labda unaenda kuchanja kuni unauza, ili unakuja hata na mboga watoto wanakuwa. Sasa hivi kuna uafadhali upo mkubwa, maana ukipata ile pesa na hivi biashara ipo, unakuwa unaingiza kwenye biashara, unapata matumizi madogo madogo ya kifamilia.
Serikali ninaishukuru sana kwa sababu akina mama ambao wote tuko kwenye mpango wa TASAF, sioni mama yoyote yule anayezitumia vibaya hizi hela. Sasa hivi maisha yangu ni mazuri kwa sababu zamani nilikuwa ni mama wa kwenda natafuta vibarua, naenda natafuta vibarua, nalimalima vibarua huko, saa zingine nachelewa hata kuwapikia watoto wangu, wanakula mara moja kwa siku.
Mafanikio hayo hayako kwenye kijiji cha Ngudama pekee, bali pia kwa mkazi wa kijiji cha Ng'ombe, Enoki Masorwa.
Niliibua mradi wa ufugaji wa kuku ambao nilinunua kuku 10 tu. Nimeona mradi wa TASAF una manufaa na mpaka sasa bado naendeleza huu mradi TASAF kwamba ifikapo mwakani nitakuwa na kuku wengi zaidi. Kwa sababu ya nini? Na upenda mradi wa TASAF unanufaisha wasiojiweza, wanajikwamua kwa kiasi.
Kaya maskini 8595 za wilaya ya Misungwi tayari zimenufaika na ruzuku ya TASAF inayofikia zaidi ya shilingi bilioni 2.
Walengwa sasa hivi wengi wanajitahidi sana kuweza kuimarisha maisha yao ili kuyabadilisha, kwa maana kwamba kuna baadhi ya walengwa wameshaanza shughuli ndogo ndogo za biashara hizi ndogo ndogo kwa ajili ya kujiongezea kipato. Kuna baadhi ya walengwa vile vile wanashughulika na kilimo cha bustani ambao wako katika maeneo mazuri ya chemchemi.
Mambo yao ni mazuri, sio mabaya sana, ingawaje migogoro midogo midogo haikosi, lakini kwa ujumla asilimia kubwa yani wanaenda vizuri.
Amikusibutunga, TBC, Mwanza.